Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover next TLM. Ukikuja Jumanne na Jumatano hii tutakuwa na deliverance. Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, ile neno tutakuletea siku ya leo ni kuhusu roho ya Kaini. Tuenda kumalizia roho ya Kaini, sababu watu wengi wameishi na roho ya Kaini kwa makanisa kila mahali, na unakuta mtu hataki kuona mwingine akiendelea. Unakuta jamii katika familia hawezi kaa pamoja. Unakuta watu, mtu hawezi kuona mwingine akifanikiwa, ni kwa sababu ako na roho ya Kaini. Tuondoe roho ya Kaini na Mungu aenda kutubariki na kututenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Soma.
Umefanya nini?
Umefanya nini?
Damu ya ndugu yako
Damu ya ndugu yako. Sikia hapa. Number one. Number one. Nataka tusikie hapa kabla Pastor Mathenge amalize hiyo neno alikuwa anasoma. Damu ya ndugu yako. Hapo hajamaliza. Sikia hapa. Wakati wote umeona ndugu yako anafanya kazi, unaenda unafanya afutwe. Wewe unaenda unaona yule alikuwa anafanya biashara yake, unaenda unaiharibu. Au unafanyia mtu, unanyang'anya mtu ndoa ya mtu, unaharibu ndoa yake. Au unafanya kile alikuwa anaona faida, unamharibia. Number one, hiyo ni kumwaga mtu, kwa sababu nguvu yake yote umeimaliza. Wakati umeona mtoto wa mwingine akienda kupata kazi, unaenda unammalizia hiyo kazi, unaharibu. Wewe umemwaga damu ya hiyo familia. Wakati unaona mtoto ni mwerevu, unakuta mtu anamharibia masomo, umemwaga damu ya hiyo familia, kwa sababu hiyo mtoto maisha yake imeharibika na nguvu yake imeisha. Wewe na Kaini mnafanana. Wakati unafunga macho unaambia mtu huyu asibarikiwe, wewe ujue wewe na Kaini mko kitu. Nyinyi mnataka kusema wale wametoa mimba au ndio wauaji, wale wameua au ndio wabaya. Wewe ukijua umefanya kitendo ya kuharibia mtu maisha yake, mtu alikuwa anaolewa, ukaenda ukachochea
damu ya ndugu yako yanililia
damu ya ndugu yako yanililia. Sikia, damu ya ndugu yako, damu ya wacha nikuambie, damu ya mtakatifu wa Mungu haiendagi bure. Damu ya mtu ya Mungu, wewe ulifanyia mwenzako mabaya, hiyo damu itakufuata. Na ndio unakutaga familia watu walikuwa matajiri, walikuwa milionea, unakuta watoto wao wengine ni bagi, wengine ni walevi, wengine hawajijui, kwa sababu ile damu baba zao walifanya makosa. Sababu wakati na wacha niseme, matajiri wengi wakati wako na pesa wanaonaga wako overall ya kila juu. Hata akishikwa ako na pesa, akienda kotini ako na pesa, akivuja shamba yako ako na pesa, akiweka ng'ombe zake kwa shamba yako hakuna mahali utampeleka. Naye Mungu anaonaga hayo. Hiyo mabaya yote inarudi kwa familia.
yake.
Ambia mwenzako, damu ya mtu ya Mungu inalia.
Damu ya mtu ya Mungu inalia
Yaani Mungu akaambia Kaini, damu ya ndugu yako inalia. Hata kama ulitoa mimba, hiyo damu inalia. Kama hujaivuja madhabahu na uvunje ile ya Mungu anasikia, hiyo damu inalilia Mungu. Inalia. Na ikilia itakutesa miaka yako yote. Inakutesa. Na hapa tutujue, kwa sababu tutajifanya tumeokoka hapa. Na unajua ile kanisa ulitoka, uliharibu hiyo kanisa. Ulipiga kanisa ikaisha. Ukawacha umemaliza mpaka mchungaji. Hiyo kanisa wale walikuwa nabarikiwa pale wakakosa kubarikiwa juu yako. Hiyo ni damu ulimwaga. Na hiyo damu inalia mpaka leo. Inalia juu pengine ulipiga mtu ya Mungu na ni maneno ulisikia au jui ukweli.
mpaka leo
Unajua siku hizi mtu anaweza kuwekelea kitu nayo usupport na ni wa ambia mwenzako damu ya mtu ya Mungu inalia. Na ni makosa.
inalia.
Hebu endelea Pastor Mathenge.
Wewe umelaaniwa, hutailima tena.
Wewe umelaaniwa. Hautailima tena. Sikia. Sasa ile baraka yako ulikataa kutolea Mungu. Sasa Mungu amelaani biashara yako. Mungu amelaani kazi yako. Mungu amelaani shamba yako. Sasa ikilaaniwa nani atakubariki? Hata utashinda tu kama mwenda wazimu. Asubuhi mapema, jioni hakuna kitu inakuja. Hata ukipata pesa haikusaidii. Na ndio niliwaambia hata sisi 7 good years, sababu kule tulitoka au kule tulizaliwa, tulikuwa familia imerogwa.
Na tukujua ya kwamba kuna njia ya kutafuta baraka mpaka wakati tulitabua. Maisha ikaanza. Yes, tulikuwa tunaombea watu wanabarikiwa, but tulikuwa tumerogwa sisi. Hakuna pastor alikuwa na kitu, ni uongo. Na unajua mimi kudanganya mtu ndio nipatie siwezi. Hata watu kwa lazima man. Watu walikuwa nakuja nasema, pastor, naona unatembea miguu, nataka nikupatie gari utembeage naye. Na nasema hivyo, hawa mama na wazee ni mashahidi wangu wale walikuwa huko. Mimi nikawaambia mimi sitaki gari ya mtu. Sitaki. Mimi usinipatie, wacha nitembee miguu yangu. Mungu atakuja kunipatia. Mimi sijaitaka vitu ya watu. Niliwaambia sitaki gari. Nataka Mungu mwenyewe akuje anibariki. Mwingine akaniambia, pastor, please, nimesikia tu Mungu ameniongelesha. Nikupatie hii gari yangu. Nikamwambia hapana, sitaki. Kama Mungu alikuongelesha, enda upatie pastor mwingine. Mimi Mungu hajaniongelesha. Nilikataa. Sababu pengine angenipatia niishi na shida. Mungu alikuwa anataka nilipe gharama. Nilipe gharama yangu mwenyewe. Unajua nikikupatia leo, unless kuja ulipe gharama utaishi na hiyo yangu peke yake. Afadhali wewe mwenyewe ulipe gharama, Mungu afungue milango. Hii ghorofa ni wewe mwenyewe utapanda. Amen. Kaini amelaaniwa kwa sababu ya kumwaga damu ya ndugu yake. Na wivu ilianza kuonea Mungu wivu. Akakuja kwa ndugu yake, amemuua sasa. Sasa naye damu imeanza kufuata Mungu. Naye Mungu amemlaani. Amelaaniwa. Alafu Pastor Mathenge soma usikie.
Hutailima tena ardhi yenye rutuba
Hautailima tena ardhi yenye rutuba.
ambayo
Nasikia ameambiwa hautalima tena ardhi yenye. Sasa ametumwa kwa kiangazi kule jangwani, ndio ameambiwa enda huko kwa rutuba kule kuna manyua ya kutosha. Hakuna. Ameambiwa no more. Mungu amekataa. Na ni makosa, wacha nikwambie mpendwa, mahali Mungu anataka kukubariki akutoe, ambie mwenzako sitaki nitoke hapo. Sitaki kuacha baraka yako. Mwambie sitaki kutoka hapo. Kumbe ukiona mtu amerudi chini ni Mungu amemfukuza kwa rutuba nzuri.
sitaki kutoka hapa.
Umefukuzwa, na ukifukuzwa nani atakurudisha? Soma usikie.
Hutailima tena ardhi yenye rutuba ambayo kama kinywa imeipokea damu ya nduguyo uliyemuua.
Hautailima tena ardhi yenye rutuba ambaye kama kinywa imeipokea damu ya nduguyo uliyemuua. Unasikia? Sasa ameambiwa ile damu ambaye sasa ilifungua mdomo, mchanga ilifungua mdomo ikameza damu ya ndugu yako, na wewe hakuna siku utalima hiyo shamba. Wakati unafanyia mtu mabaya, hiyo mabaya umemfanyia ndio upate faida. Hiyo umemfanyia ndio wewe ukae umetoshereka. Wewe umemfanyia mabaya ndio upanuke. Unachukua shamba ya mjane, unachukua shamba ya yatima, unawanyang'anya shamba yao au mali yao juu baba yao au mama alikufa, unaonekana shida, wewe utoshereke au akae na shida. Na kuambia leo hiyo shamba imelaaniwa. Mnanipata? Lazima ujue unaponyang'anya mtu, unapomfanyia mabaya, umemwaga damu yake. Si Adamu aliambiwa utakula kitu kwa ni jasho aliambiwa atakula? Aliambiwa kile utafanya utakuwa ukifanyia kazi. Lazima jasho ya damu yako ifanye kazi. Lazima. That's why ile tumefanyia kazi ndio tunatoa dhabihu, ndio na sisi tukubalike mbele za Mungu. Amen. Amen.
Amen.
Unajua mtu akikuroga anakurogaga na mchanga. Juu wewe umeumbwa na mchanga. That's why unasikia kama mganga alichukua mchanga kwenyu. Unasikia? Au ukienda watu wanaenda kwa mganga au kwa wale wachawi wanaambia enda ulete mchanga hiyo mtu. Hiyo mchanga ndio inarogwa. Na ndio nakutaka ng'ombe zenu zimeisha. Na wewe ukitaka kukomboa shamba yenu utakomboa na jasho. Unaikomboa. Ukikomboa shamba yenu hata kama imerogwa, mnaanza kubarikiwa, mnaanza kufanikiwa. Kama kwenyu hakukagi mang'ombe, mnapata ng'ombe zikikufa. Maybe nasema ni hivyo, shamba yenu ilifanyiwa mambo yake, sacrifice na waganga na wachawi. Sasa ukienda utolee Mungu, ile dhabihu ya shetani inaondoka, shamba inakuwa imebarikiwa, unaanza kufanikiwa. Lakini Mungu akikulaani, hakuna wa kukurogo. Kaini akaambiwa hakuna siku utapata hiyo shamba, hakuna kitu utapata, utaenda jangwani. Alafu
Ukiilima ardhi haitakupatia tena.
ukilima ardhi, hata ile kule jangwani ukilima hakuna kitu itatoka, hakuna mazao. Na alikataa tu kutolea Mungu mazao. Ameambiwa hakuna mazao, hakuna. Njua Ujue kama ni wewe ni wapi kumekosekana. Ndio uwe karibu na Mungu. Ndio hiyo shamba ya rutuba ianze kutoa mazao, uanze kubarikiwa, uanze kuinuliwa.
Mazao.
Acha nikuambie saa hii watu wanapanda. Kama hujapanda wewe ni kukaa hivyo umeng'ethia. Tunasema mvua itajecha tu. Kuna kitu utafuna? Hakuna. Lazima ujue kutafuta baraka zako. Lazima usimulike. Ambia mwenzako lazima umulike baraka zako.
Lazima umulike baba.
Malizia, malizia, malizia.
Utakuwa mtu wa kutangatanga.
Utakuwa mtu wako takataka. Sikia, utakuwa mtu hapa ndio unakutaka mtu alikuwa mtu amefanikiwa na anzaga tu kuzunguka makanisa. Ako kanisa hii leo, kesho Wednesday yako hapa, Tuesday yako hapa, na hakuna baraka. Utakuwa mtu ya kuta. Ukiona mtu anatakataka sana ni roho ya Kaini.
Tangatanga.
Sema roho ya Kaini.
Roho ya Kaini.
Sema roho ya Kaini.
Roho ya Kaini.
Utakuwa mtu ya kuta.
Tangatanga.
Ehe, na unajua Kaini kazi yake akitakataka anakutaka mtu kama huyu, anampata mbegu baya, anapata huyu mbegu baya, anapata huyu mbegu baya, naye anakuwa mtu ya kutakataka. Atuliagi. Hata ukiona mwanaume atulii kwa nyumba yake ni mbegu ya malizia.
Utakuwa mtu wa kutangatanga asiye na makao,
Asiye na makao. Oh, kumbe ukilaaniwa hata makao hakuna. Hakuna mahali ya hakuna, ameambiwa hakuna mahali ya kukaa. Utaishi mtu ya kutakataka. Uko hapa uko pale na hakuna mahali ya kutulia.
usiye na makao maalum duniani.
Mtu asiye na makao
Maalum
Ni maalum, mahali ya kutulia maalum duniani.
duniani. Kaini akamwambia Mungu, adhabu yangu ni kubwa mno, siwezi kuistahimili.
Kaini akaambia Mungu, adhabu yangu ni kubwa sana, siwezi kuistahimili.
Tazama leo umenifukuza kutoka ardhi yenye rutuba na mbali nawe.
Tazama leo umenifukuza kutoka ardhi yenye rutuba na mbali na wewe. Sikia, yani amefukuzwa mpaka karibu na Mungu. Yani ukifukuzwa, mpendwa, tafuta kibali. Hii kibali mnasemaga tafuta, tafuta kwa, unaona? Umenifukuza karibu na wewe. No grace, grace imeisha, kibali imeisha. Hakuna kuongea na Mungu. Vile mlikuwa mnaongea na Mungu, vile ulikuja na bona, vile ulikuja unabarikiwa, hiyo kibali imeisha. Ambia mwenzako sitaki kibali niondokee. Na kibali ni wewe utatafuta. Wacha kusema kama baba nataka kibali. Oh, mimi nataka kibali. Kibali utatoa wapi? Ni wewe utakaribia kulipa kibali. Tafuta kibali yako kwa Jehova. Wacha kukaa kama Kaini kusuka sukuka. Na ukiona mtu anasukuka sukuka ni Kaini. Si wewe nimesema, nyinyi si Kaini. Si nyinyi. Lakini kuna pepo baya nyingine imewafuata. Iko hapa. Wewe maliza, umemaliza 16.
Basi nitakuwa mtu wa kutangatanga.
Bas. Sasa umesikia hata yeye mwenyewe ameanza kujitabiria. Ameanza bas, anasema basi kwa hivyo itakuwa mtu yaani anajitabiria.
Wa kutanga.
Ai, mimi sitaolewa. Kwa hivyo mimi sitaolewa. Bas mimi sitaolewa. Bas mimi kuna siku utabarikiwa. Wacha kujiambia hivyo wewe. Usiwe ni pepo ya Kaini na kufua. Jibariki mwenyewe. Bless yourself. Ambia Mungu mimi nimebarikiwa. Hata kama huna kitu nimebarikiwa. Hata kama nimezeeka nitaolewa. Hata kama sina gari nitapokea.
Amen.
Hata kama hatuna ploti tutapata.
Amen.
Ambia mwenzako tutapata.
Tapata.
Akasema basi mimi basi nitakuwa mtu ya kurandaranda. Sema soma.
Asiye na makao maalum
Asiye na sikia, anarudia maneno ya Mungu. Yaani anaanza mwenyewe hata kujitabiria. Kwa hivyo mimi nitakuwa mtu ya kurandaranda. Mtu hana makao maalum
duniani, na yeyote atakayeniona ataniua.
duniani. Na yoyote atakayeniona ataniua. Sikia, hata ameanza kujitabiria atauawa. Ati yote atakayeniona ataniua. Kwa hivyo Kaini ni adui ya kila mtu. Kwa sababu amekataliwa. Ukikataliwa na Mungu utakuwa adui ya kila juu.
Mtu.
Mungu akikukataa nani atakupenda? Na ukiona mtu anabarikiwa Mungu anampenda. Ukiona Mungu mtu ako na kibali ni Mungu amempenda. Mungu akiondoka kibali inafanya nini? Inaondoka. Ambia mwenzako sitaki kibali iende. Sitaki kibali iende.
Taki kibali yeye.
Mimi kama kuna kitu naombaga Mungu, afadhali nyinyi wote tukosane. Hata wazee tukosane kabisa. Kwanza sitaki mtu acheze na kazi ya Mungu. Afadhali tukose hata kuongeleshana. Hawa wakienda wote hawa, Mungu atanipatia wengine hapa. Ni ukweli au ni uongo? Lakini kibali ya Mungu ikienda, hiyo ndio makosa. Hiyo ndio sipendi. Kibali ya Mungu. Kibali ya Mungu. Alafu niambie tuko afadhali wewe uende, mimi nibaki na Mungu. Juu nikiwa na Mungu nitaenda mbali.
Amen.
Nikikosa kuhubiri Kenya nitahubiri Amerika. Na nikicheza na Kiingereza nitaongea na lugha wasikie.
Ambia mwenzako nataka kibali. Nataka kibali.
Nataka kibali.
Nataka kibali. Amemaliza kujitabiria.
Lakini Mwenyezi Mungu akamjibu, la sivyo, atakaye kuua wewe Kaini atalipizwa mara saba.
Lakini Mwenyezi Mungu akamjibu, la sivyo, atakaye kuua wewe Kaini atalipizwa mara saba.
Basi Mwenyezi Mungu akamtia Kaini alama ya tahadhari.
Basi Mwenyezi Mungu akamtia Kaini alama. Alama ya tahadhari. Huyu ni adui. Yaani we umewekwa alama ya uadui. Hakuna mtu anakupenda. Na kila mtu akikutana na wewe anafanya nini? Na Biblia inasema na ule atakuwa atalipishwa mara. Kwa hivyo Kaini hajai kufa hata leo.
Saba.
Juu hakuna mtu azaua Kaini. Juu akiuawa na ndio watu wanasema Kaini ndio tukoi. Nikaona kimutu kinapita pita hivi ni Kaini. Na ushuke kisipitie juu yako. Sema pepo ya Kaini. Ambia mwenzako toa pepo ya Kaini.
Pepo ya Kaini. Toa pepo ya Kaini.
Toa pepo ya Kaini.
Toa pepo ya Kaini.
Pepo ya wivu. Pepo ya shuki.
Pepo ya wivu. Pepo ya chuki.
Mwambie toa wivu.
Toa wivu.
Ah, toa.
Toa.
Toa kabisa.
Mungu akamtia Kaini
Mungu akatia Kaini alama ya tahadhari ili yeyote atakayemuona asimuue.
alama ya tahadhari ili yeyote atakayemuona asimuue. Kisha Kaini akaondoka mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kisha Kaini akaondoka mbele ya Mwenyezi Mungu. Tumemaliza hapo 16 ndio nilikuwa nimesema. Mimi nataka nikuambie mpendo, ukitaka muwe urafiki na Mungu, ondoa roho ya. Ukitaka kubarikiwa na Mungu, jua kupenda Mungu wako. Heshimu Mungu wako. Watu wengi wako na pepo ya Kaini, hawapendi mpaka Mungu. Na Mungu anataka tuondoe hiyo mbegu, ndio Mungu aweze kutubariki sisi wote. Si kusikia maushuhuda magari hapa na wewe upati. Nataka hata wewe ujiulize, where hii problem yangu imetoka wapi? Tunaombewa na mikono moja, tunahudumiwa na mtu mmoja, tunapakwa na mafuta chupa moja. Kwani sisi, kwa nini mimi sibarikiwi? Jiulize hiyo. Watu wanakuja hapa, wanaombewa kubwa, wanapata viti. Wewe unaombewa haubarikiwi. Jiulize, where is the problem? Where is the problem? Jiulize mwenyewe. Wewe jiulize. Huh? Sasa hapa ndio inafika mahali Pastor siku moja alisema demuhia nake mimi ni mwenye dhambi, ni mwenye dhambi ukiniona. Dhambi uko nayo, umekosea, umefanya Mungu akae mbali na wewe. Wacha kuondoa uhusiano wako na Mungu. Tafuta uhusiano wako na Mungu. Ile kitu kimekuharibu ni mbegu shetani alipanda. Ondoa hiyo mbegu. Yesu akasema mwenye shamba alipanda ngano, naye adui akakuja usiku akapanda magugu. Yaani mwenye shamba alipanda ngano. Ngano ni kitu mzuri, lakini adui akakuja usiku akajua hapa kumepandwa ngano, naye akapanda magugu. Wakati ngano ilimea, magugu naye ikamea. Usikubali mbegu baya ya magugu ipandwe ndani yako. Mungu amepanda mbegu mzuri, Mungu amekuokoa, Mungu amekuosha na damu yake, lakini kuna adui anaitwa shetani. Na shetani hakuna siku utamuona na pembe. Hakuna siku utaona mimi nime shetani, nimekuja kwa Nyagothie, nimekuja kwa utakwata Peter. Hapana, hakuna. Shetani ako karibu na wewe, na wewe ndio unamfungulia mlango aikiza magu, roho ya Kaini ingia. Ikiingia unaanza kusikia kiburi imeingia. Hata mambo ya Mungu hutaki kusikia. Hata ukibarikiwa sema hata si Mungu amenibariki. Yaani unaingiwa na mbegu mbaya. Lakini ukiondoa utakuwa rafiki wa Mungu. Kibali ya Mungu kitaingia ndani yako. Ukiambia Mungu nifanyie hii, anakufanyia. Ukimwambia Mungu fungua hii mlango, anakufungulia. But wewe ndio utatafuta hiyo uhusiano wako na Mungu. Na ukifanya hivyo, mpendwa, hii mwaka itakuwa mwaka wako.
Mtazamaji wangu, umesikia na Bwana, ningetaka nikuletee ushuhuda. Na kuna huyu dada alikuja hapa ameletwa na mama yake akiwa mgonjwa sana. Daktari walikuwa wanasema ako na anza za kuna nini na hadi hata kutembea hata kukula, lakini sasa unaona mama yake unashuhudia amepona kabisa katika jina la Yesu Kristo.
Yati ayu wamukata neza nani kwako huyu cousin si mgonjwa mahali ni wako huyu, si mgonjwa.
Kazi. Ni wangu.
Amerushiwa mapepo.
Oh, Jesus.
Amerushiwa majini. Hiyo shida ilianza lini?
Ona wiki mbili.
Eh?
Wiki mbili.
Wiki mbili. Huu ni mapepo amerushiwa imuue. Unasikia? Hata daktari hakuna ugonjwa wanaona.
Wamesema ati awekwe pipe ya tumbo.
Hayako type ya tumbo kufanya nini?
Ati waangalie sijui ulcers.
Hakuna ana ugonjwa. Huyo ana ugonjwa. Majini washirie utata.
Toka.
Majini washirie utata.
Toka.
Majini washirie utata.
Toka.
Toka pepo.
Toka.
Pepo toka.
Toka.
Toka sasa.
Toka.
Mwachilie sasa.
Toka.
Hebu guza tumbo, guza tumbo. Very good. Pepo toka.
Toka.
Pepo toka. Pepo toka.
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 Wacha kumtesa.
Toka.
Wacha kumtesa.
Toka.
Mwachilie sasa. Fire.
Fire.
Toka.
Toka.
Toka sasa.
Toka.
Toka sasa.
Toka.
In Jesus name.
Name.
Amuka. Amuka, hakuna mipira unaenda kuwekwa. Virginia. Come. Wewe si mgonjwa, wewe ni mapepo itaisha. Virginia. Acha nimuombee nguvu saa hii. Baba mpatie nguvu sasa.
Yes.
Baba mpatie nguvu sasa.
Yes.
Mpatie nguvu sasa.
Yes.
Kutoka kichwa mpaka miguu.
Yes.
Apate nguvu sasa.
Apate nguvu.
Hebu weka mafuta hapa, weka mafuta kwa mdomo. Weka mafuta kidogo. Kuonyeshe kidogo. Hivyo, hivyo. Meza. Very good. Now you are okay. Fungua macho sasa. Angalia mimi hapa Virginia. Virginia. Angalia mimi hapa. Inakuchoma, wacha ichomeke. Oh, inakuchoma, wacha ichomeke. Inanichoma, wacha ichomeke. Mapepo ichomeke. Choma kabisa. Choma kabisa.
Fire.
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 In Jesus. Sasa simama.
Name.
Virginia, simama sasa. Mama simama. Simama. Virginia, simama. You are free. We, Virginia. Unaona, angalia kijana. Hebu angalia, simama. Nataka Virginia, wacha kufanya hivyo nafanya sasa uchungu imeisha. Wacha kuangalia juu. Unajua shetani nakutaka ukae kitu fake. Kuja hapa. Kuja Virginia. Kuja. Open your eyes. Come. Come.
Thank you, Jesus.
Virginia, wacha hiyo mambo ya mapepo imeisha sasa, hakuna mapepo. Sasa ni ukuje mzuri. Virginia, usiangalie juu. Angalia mimi. Angalia mimi. Kuja, kuja, kuja. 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 Angalia, unaona mali mamu wako? Mam, eh? Enda hapo mpaka kwa mam. Ukifika hapo, eh? Kila kitu kitakuwa imeisha.
God.
Amen.
Naitwa Virginia, nilikuja jana, nilikuwa naumwa na ulcers, nilikuwa nimeambiwa na madaktari niende Kenyatta niekwe pipe kwa tumbo ndo niangaliliwe ulcers zangu zimefika wapi.
Ehe.
Sa jana iliworsen hadi nilikuwa mgonjwa tu kabisa hadi siwezi tembea.
Ehe.
Venye nilikuja hapa, pastor aliniombea.
Ndio.
Jana niliweza kulala vizuri.
Kanisa, pigia Yesu makofi mazuri. Ni wangapi wanamkumbuka? Aliletwa jana hapa kama amebebaniwa. Ehe.
Jana niliweza kulala vizuri.
Ndio.
Sasa hii naweza hadi kula chakula. Asante Pastor.
Amen. Mungu apokee sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Huyo ni msichana wangu nilimleta jana kama hatawezi tembea, na alikuwa anatapika vitu zingine za green lakini zimeshikana kama manyama.
Aha.
Sasa nikaambiwa nimpeleke Kenyatta. Nikasema sitampeleka Kenyatta, lazima nitamleta Jesus Winner.
Aha.
Vile niliona alikuwa amebadilisha macho na akajichafua.
Mhm.
Sasa nikasema hii sasa huyu ni kuenda anaenda. Nikatafuta taksi haraka na nikamkimbisha.
Ndio.
Ndio nikapata mtumishi wa Mungu akamhudumia na akaniambia huyu si ulcer sako nayo, ni majini ametupiwa.
Mhm.
Na hakukuwa analala, hakuwa anakula kitu, kazi ni kutapika kutapika.
Aha. Ndio.
Lakini vile aliombewa, vile tulifika nyumbani, akasema anataka kunywa maziwa, tukampatia. Akasema anataka kukula ugali, Nikampatia ugali na managu na akakula na akalala.
Ehe. Amen.
Sifa na utukufu zimrudie Mungu.
Amen. Kanisa, pigia Yesu makofi mazuri. Mungu apokee sifa na utukufu.
Hiyo ushuhuda yangu, nilikuja hapa 2015 na 2016. Nilikuwa na arthritis na cyst na sukari.
Aha.
Lakini kupitia mtumishi wa Mungu nilikuwa nimekaa pale, akasema mimi ni mgonjwa sana.
Mungu. Aha.
Nikamwambia ndio. Hata ulali? Nikamwambia ndio. Enda pale tutakuombea.
Baada ya kuombewa.
Baada ya kuombewa nilisikia joto na nikaenda kule nyuma nikakaa na nikalala.
Ndio.
Kufika nyumbani nikaona hii mguu juu ilikuwa imevura, singeweza hata kukaa chini, ninakalishwa kwenda haja, ninabebwa juu hata hii mikono ikukuwa straight, ilikuwa hivi, ningesalimia mtu hivi.
Ndio. Aha.
Lakini hiyo siku niliona hii mguu uvimbe imeanza kuisha.
Ndio.
Haya, kesho yake hii uvimbe ikaisha.
Amen.
Haya, sikuwa na kunywa sukari, nikasema leo lazima nikunywe sukari.
Aha.
Nikakunywa.
Ndio.
Baada ya saa 8 nikaenda nikapimwa.
Ehe.
Nikapata sukari juu ilikuanga sana sana ilikuwa inakuja 29, 18 ama 20. Hiyo siku ilikuja 7.2.
Aha. Amen.
Haya, nikakunywa tena sukari mara ya pili, siku mbili mfululizo.
Hey.
Kukunywa hiyo sukari, mzee alinipata nikiweka sukari jikoni, akaniambia sasa wewe ni kukufa unakufa.
Hey.
Wewe unachukua pesa unaenda hospitali, sasa unajidunga tena ndio ukunywe sukari? Hapana. Nikamwambia mimi vile nimepona miguu, hata saa hii sukari inaenda na cyst inaenda.
Ndio. Ndio. Amen.
Sifa na utukufu zimrudie Mungu kwa ajili nilipona kabisa.
Sasa umepona, umepona kabisa.
Na saa hii hata navaa hata viatu gani, hakuna viatu siwezi vaa, na sukari nakunywa na cyst ilienda.
Amen. Kanisa, pigia Yesu makofi mazuri. Sifa zote.
Sifa zote na utukufu zimrudie Mungu. Asante sana Pastor, asante sana Ashas, juu nilikuwa nakuja wananishikililia nikienda aja.
Amen. God bless you.
Asante sana.
Mtazamaji wangu, unaona Mungu anatenda. Ningetaka nikualike hapa Jumanne na Jumatano tuko na deliverance, na tena Jumapili ambayo inakuja tutakuwa na deliverance na Mungu atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Na zaidi yote tuzidi kuombea nchi yetu ya Kenya kwa sababu ya hii mambo inaendelea ya wakati wa uchaguzi. Tukatae mambo ya vita, tukatae mambo ya mizozo ili Kenya iweze kupona katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuombe na Mungu atakukubariki na kukutenda mema. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi mtazamaji wangu mahali pote alipo Jehova Mungu, ukamponya Baba, ukamtenda mema. Kuna hii roho ya Kaini imeingia katika familia, imeingia kila mahali, watu wameingiwa na pepo ya wivu, hataki kuona mwingine akiendelea katika familia, katika jamii, katika makanisa, katika nchi ya Kenya. Baba, tumekataa hiyo pepo, tumekataa maroho machafu. Baba, ponya nchi yetu na uponye kila kona ya nchi ya Kenya. Baba, ukiponya jina lako litatukuzwa, jina lako litainuliwa. Uzidi kubariki watoto wako, ubariki familia zote, wale wagonjwa Baba ukuwaponya, wale wako hospitalini ukuwaponya, wale wamepagawa na mapepo ikafika mwisho, wale hawana watoto Baba ukawapatia watoto, na wakati huu watoto wanarudi shule, Bwana majeshi ukawapatia ulinzi, Bwana majeshi ukawapatia malaika wako, ili wanapoenda shuleni Mfalme, hii mapepo ya nguvu za giza, maroho ya majini ikafika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Mungu nashukuru Mfalme kwa sababu nakubariki nchi yetu na mvua na ushindi na utukufu wako kuonekana katika jina la Yesu Kristo, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata nimeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.